Thank you so much, Reverend Robert Anji.
Asante sana Mchungaji Lubadanja.
I'm glad again this evening to be in your midst,
Nina furaha kuwa nanyi tena jioni hii ya leo,
just to be in the presence of God.
kuwa katika uwepo wa Bwana.
If there's something good, if there's something precious, is to be in the presence of God.
Kama kuna kitu chema, kama kuna kitu cha thamani, ni kuwa uweponi mwa Bwana.
Is to be in the presence of God.
Ni kuwa uweponi mwa Bwana.
And I want to congratulate all of you
Ninapenda kuwapongeza wote
who have taken your time to be here.
kwa kuwa umechukua muda wako kuwa hapa.
This is not the time you have wasted.
Hujapoteza muda.
This is the time you have invested.
Actually ni muda ambao umewekeza.
So we thank God for his presence this evening.
Tunamshukuru Mungu kwa uwepo wake hapa.
And we thank God for each one of you who have come.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja aliyekuja.
And we trust God that he will minister to your life.
Na tunamwamini Bwana kwamba atakuhudumia jioni hii ya leo.
Amen.
Amen.
I want to try to move forward
Ninajaribu sasa kusogea
from where I started yesterday.
kutoka nilipoanzia jana,
And the theme of this meetings, conference, is the impact of adhering in the presence of God or in the consistent prayer.
na lengo kubwa la makusanyiko haya ni umuhimu wa kuendelea kudumu katika maisha ya maombi kama Mkristo.
So there is an impact if we adhere in the consistent prayer.
Na unapokuwa muombaji wa kudumu, kuna kitu kitatokea.
There's a lot of benefit that we find when we live a prayerful life,
Kuna faida nyingi unayopata unapoishi maisha ya maombi.
which we cannot finish to explain.
Yaani hatuwezi kumaliza kuelezea.
But my concern, my burden more,
Lakini mzigo ndani mwangu
is in this consistent prayer
ni katika haya maombi ya kuendelea tu, maombi ya kudumu.
to stir you to be in consistently in the presence of God.
Ni kushauri ili uweze kuendelea kuwepo uweponi mwa Bwana wakati wote.
Yesterday we saw some barriers that can barrier us to be in the presence of God.
Jana tuliangalia vikwazo ambavyo vinaweza kutukinga sisi ili tusiuone uwepo wa Bwana maishani mwetu.
And we look at the life of David as he was defeating Goliath.
Tuliangalia maisha ya Daudi alipomshinda Goliath.
So we look at the barriers.
Tukaangalia vizuizi.
We did not finish, but today still more, I want us to move forward.
Hatukumaliza, lakini leo ninataka tusogee kidogo.
And we talk about the barriers, as I've said.
Tuliongelea kuhusu vizuizi kama nilivyosema.
But one of the things that we can see in the life of David,
Lakini kitu dhahiri tunachokiona katika maisha ya Daudi
it is his relationship with God.
ni uhusiano wake na Mungu.
His relationship with God.
Uhusiano wake na Mungu.
And tonight I want us to focus on our relationship with God,
Na jioni ya leo ninataka tuangalie habari ya uhusiano wetu na Mungu.
because our relationship with God is very important. It's key in our prayer.
Uhusiano wetu na Mungu ni kitu cha msingi sana kwa maisha yetu ya maombi.
So it's very important in our prayerful life.
Ni muhimu sana katika maisha yetu ya maombi.
I want us to concentrate in the book of Colossians chapter 3.
Tutasoma kitabu cha Wakolosai mlango wa 3.
Colossians chapter 3, verse 1, 2, and 3, probably up to 5.
Tutasoma Wakolosai 3:1 mpaka 5 labda.
So I want us to walk together because there is something that I want us to see from this passage.
Nataka tuende pamoja kwa sababu kuna kitu muhimu sana nataka tuone katika maandiko haya.
Can I see if you have a Bible? Can you raise it up?
Tafadhali kama unayo Biblia nyosha mkono wako namna hii upunge.
Thank you, thank you, thank you.
Asante sana kwa kuja na Biblia yako.
Because we want to concentrate on this text.
Kwa sababu tunataka tuangalie kwa makini katika andiko hili.
So I'm going to read from verse number 1 of Colossians chapter 3.
Nitasoma kuanzia mstari wa kwanza wa Wakolosai 3 mstari wa kwanza.
Verse number 1. Therefore, if you have been raised with Christ, keep on seeking the things above where Christ is seated at the right hand of the Father.
Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Verse number 2, set your mind on the things above, not the things that are on earth.
Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi.
Oh, that was too short. I was still waiting. Okay.
Verse number 4, when Christ, who is our life, is revealed, then you also will be revealed with him in glory.
Kwa maana mlikufa, uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Verse number 5, therefore consider the members of your earthly body as dead to immorality, impurity, passion of evil desires.
Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu.
So before he sit down, I want us to concentrate on the three phrases that we find in this text. Number one, the one that we find in verse number 1, you have been raised with Christ.
Mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo.
You've been raised with Christ.
Mmefufuliwa pamoja na Kristo.
Number two, the phrase that we find in verse number 3, your life is hidden with Christ.
Na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Your life is hidden with Christ.
Na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
The last phrase that we want us to concentrate is the one in verse number 4. You also will be revealed with him in his glory.
Ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu.
Thank you so much.
Asante sana.
Let's pray.
Tuombe.
Lord, we thank you so much this evening. We give you all the praise and all the glory. Lord, we just continue to commit ourselves to you and pray that through this gathering, Lord God Almighty, you're going to have your way in our life.
Ndiyo Bwana Mungu wa uweza, tunaomba Bwana mkono wako wenye nguvu kwenda na sisi katika jina la Yesu.
We pray that, Lord, through your Spirit, you will speak to our life. In the name of Jesus, may you allow our hearts to be receptive to you.
Sema katika jina la Yesu. Oh, ruhusu mioyo yetu ipokee kwako Bwana, ipokee neno lako, ndio Bwana, jina la oh, tunakataa kila kizuizi.
Receive your words in the name of Jesus. We pray that everything that may hinder your words will not have any place in the name of Jesus.
Oh, haitakuwa na nafasi katika maisha yetu katika jina la Yesu.
Holy Spirit, we welcome you.
Roho Mtakatifu, tunakualika.
Holy Spirit, we ask you.
Roho Mtakatifu, tunakuomba.
We know that you are able to speak.
Tunajua ya kwamba waweza kusema.
May you speak to your people.
Sema sasa, sema sasa, ongea na watu wako katika jina la Yesu.
Speak to your people. Speak to your people. In the name of Jesus, break every heart which is stubborn.
Uvunje kila moyo ambao ni mgumu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Let the anointing of God flow in this place and break every yoke.
Upako wa Bwana, upako wa Bwana, uvunje kila nira katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Amen.
Amen.
Let's give the Lord a big hand.
Unaweza ukamshangilia Bwana, unaweza ukamshangilia sana, ukamshangilia Bwana zaidi na zaidi.
A big hand to the Lord.
Unaweza ukamshangilia Bwana kwa vigelegele tena.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
I want us this evening to speak about our relationship with God.
Jioni hii ya leo nataka tuongee juu ya swala la mahusiano yetu na Mungu.
Our relationship with God is very key when it comes to prayer.
Inapokuja kwenye swala la maombi, mahusiano yetu na Mungu ni ya muhimu sana.
As a pastor, many people have come to me
Kama mchungaji, watu wengi wamekuja kwangu wakaniuliza,
and asked me, I want to learn how to pray.
ninataka kujifunza namna ya kuomba, nataka kujua namna ya kuomba.
I want to know how to pray. There is no school of prayer.
Hakuna shule ya maombi,
There is no specific things we can talk to people to teach them how to pray.
hakuna mada maalum za kukufundisha namna ya kuomba.
The key thing in our prayer life
Kitu cha msingi sana katika maisha ya maombi ni mahusiano yetu na Mungu.
is our relationship with God. If you have a relationship with God, prayer is simple.
Kama unahusiana na Mungu, maombi ni kitu kirahisi.
Prayer is just talking to your Father.
Maombi ni kuongea na Baba yako.
Prayer is just talking and relating to your God.
Maombi ni kuongea na kuhusiana na Mungu wako.
Therefore, relationship is key.
Kwa hiyo uhusiano ni kitu cha maana sana.
And we want to expose what this scripture talks about relationship.
Nataka kufunua kitu ambacho maandiko haya yanasema kwa habari ya mahusiano.
The writer of this letter is Paul.
Paulo ndiye mwandishi wa barua hii.
Paul is writing to the Christians of Colossians.
Paulo anawaandikia Wakolosai
And what is happening to them?
kinachowatokea.
The Colossians are believing that keeping the laws
Wakolosai hawa wanaamini kwamba kwa kutunza sheria na
Keeping the laws will help them to be children of God.
kuzishika sheria kutawasaidia kuwa wana wa Mungu.
But Paul is confronting that and telling them that that is a false doctrine.
Paulo anapingana nao, anawaambia fundisho hilo si la kweli.
It is not by keeping the laws you become children of God.
Sio kwa kukamata sheria unakuwa mwana wa Mungu.
Now in chapter 3 that we have read,
Kulingana na mlango wa 3 tuliosoma,
Paul zeroed in and talk about what it means to be a Christian.
Paulo anawaambia ni namna gani waweza kuwa Mkristo.
And in these verses that we have read, Paul is telling them that you have been raised with Christ.
Katika mistari hii tuliyosoma, Paulo anawaambia mmefufuliwa na Kristo.
You have been raised with Christ.
Mmefufuliwa na Kristo.
And your life is hidden with Christ.
Maisha yenu yamefichwa kwa Kristo.
And he's also telling them that in that day when Christ will come,
Anawaambia Yesu atakapokuja
you will be with him.
mtakuwa na yeye.
And that's what we want to focus.
Na hapo ndipo tutakapoenda kuangalia leo.
That's what we want to focus.
Ndio tutakapoangalia leo
So in verse 3, as we have said, the word or the phrase, you have been raised with Christ.
katika mstari wa 3 kwamba mmefufuliwa na Kristo.
It is the statement of relationship.
Ni sentensi ya mahusiano, ni neno la mahusiano.
It is talking about the relationship of believers with Christ.
Anaongea swala la mahusiano ya waamini na Kristo.
Actually, the word with that has been used in that passage
Na neno hilo kwa mahusiano na Yesu ambalo limetumika
is in Greek is the word soon.
kwa Kigiriki inaitwa,
And that word is more relationship word.
na maana yake kwa ndani kabisa ni uhusiano,
Talking about joining two things.
ikiongea juu ya swala la kuunga vitu viwili.
So in that context, is talking about believers and Christ.
Katika muktadha huo anaongea swala la muumini na Kristo,
So these believers have been connected with Christ.
kwamba waamini wameungwa na Yesu,
They have been raised with Christ.
wamefufuliwa na Kristo,
Their life is hidden with Christ.
maisha yao yamefichwa kwa Kristo.
When Christ will be revealed,
Yesu atakapofunuliwa
they will be with him in his glory.
watakuwa naye katika utukufu wake.
So the word with is a relationship word,
Kwa hiyo neno hilo na Kristo ni mambo ya mahusiano,
talking about the relationship of believers with Christ.
akiongea mambo ya mahusiano kati ya muumini na Kristo.
One thing that you note, what is happening in this phrase, what is happening to Christ, it is also happening to believers.
Kitu ambacho utajua hapa kinachotokea katika maandiko haya, kinachotokea kwa Yesu ndio hicho hicho kinatokea kwa waumini.
Christ has risen,
Kristo amefufuka,
so believers also has risen.
kwa hiyo na waumini nao wamefufuka.
Christ has risen, so believers has also risen.
Yesu amefufuka na waumini wamefufuliwa.
Christ is hidden,
Yesu amefichwa
so believers are also hidden.
na waamini nao wamefichwa.
In that day when Christ will come, Christ will appear.
Atakapokuja Yesu, Yesu atakuja
So believers will also appear.
na waumini nao watajitokeza.
So what is happening to believers, or what is happening to Christ, it is also happening to believers.
Kinachotokea kwa waumini, kinachotokea kwa Kristo kinatokea vile vile kwa waumini.
Why?
Kwa nini?
Because there is a relationship
Kwa sababu upo uhusiano kati ya waumini na Kristo.
between believers and Christ. Their life is bonded together.
Maisha yao yameungamanishwa.
Their life is united together.
Maisha yao yameungamanishwa.
There is a bond between believers and Christ.
Kunayo nguvu inayowakamata kati ya waumini na Kristo,
So much that what is happening to Christ, it is also happening to believers.
kiasi kwamba kile kinachotokea kwa Kristo kinatokea kwa waumini.
And that's our secret of our walk with Christ.
Na hiyo ndio siri yetu sisi kutembea na Yesu.
When we are in Christ, when we are in Christ, when our life is connected to Christ, our life is plugged in Christ,
Tukiwa ndani ya Kristo, tukiwa ndani ya Kristo, tukayaungamanisha maisha yetu na Yesu, tukayachomeka maisha yetu kwa Yesu,
we automatically benefit
kimsingi Moja kwa moja tunafaidi kilicho ndani ya Kristo.
what is in Christ. What is in Christ flows to us.
Kilicho ndani ya Kristo kinakuja kwetu.
The blessings of Christ flows to us because there is a connection.
Baraka za Yesu zinakuja kwetu kwa sababu huko huo muunganiko, kuna uhusiano kati yetu sisi na Kristo.
There is a relationship between us and Christ. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So therefore, our responsibility as a believer
Kwa hiyo wajibu wetu kama waamini
is to dig on our relationship with Christ.
ni kukaa katika mahusiano yetu na Yesu.
Build our relationship with Christ.
Tukijenga
Build our relationship with Christ.
mahusiano yetu na Yesu
And that's spiritual maturity.
katika kiasi hicho cha kukomaa kiroho,
That's when we will have victory in our life.
ndiyo itakayotuletea ushindi.
When you read the book of Acts chapter 9 verse 4,
Ukisoma kitabu cha Matendo mlango wa 9 mstari wa 4,
this is the time Paul met Christ.
wakati Paulo anakutana na Kristo,
And Paul was busy persecuting the church.
Paulo alikuwa analiudhi kanisa,
One day he met Christ.
akakutana na Kristo siku moja.
I'm always surprised with the statement which Christ made.
Na kwa kweli ninashangaa na maneno yale Kristo aliyomwambia.
In verse number 4, Jesus said, Saul, Saul, why are you persecuting me?
Kwenye mstari wa 4 Yesu akamwambia Paulo, Paulo, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi?
Why are you persecuting me?
Kwa nini unaniudhi?
But if you look at what Saul was doing, there was never a day Saul went and persecuted Christ.
Ukiangalia alichokuwa anakifanya Sauli, hakuna siku alienda akamuudhi Yesu.
Paul was persecuting Christians.
Alikuwa anawaudhi wa Kristo.
And see the statement that Christ is making.
Hebu angalia analosema Yesu.
Saul, Saul, you are persecuting me.
Sauli, Sauli, unaniudhi mimi.
Because of the relationship that is there between believers and Christ, so much that when Paul is persecuting believers,
Kwa sababu ya uhusiano uliopo kati ya waumini na Yesu. Yaani Sauli anapowaudhi waumini wa Kristo, anamuudhi Yesu.
he is also persecuting Christ. The secret here, it is the relationship between believers and Christ.
Siri hapa ni ule uhusiano uliopo kati ya Wakristo na Yesu.
Amen.
Amen.
Therefore, as we develop our relationship with Christ,
Kwa hiyo tunapoendelea kufanya mahusiano yetu na Yesu,
as we live in relationship with Christ, we benefit more.
tunapoishi tukihusiana na Yesu, tunafaidi sana.
It is in this relationship we know how to pray.
Ni katika mahusiano haya tunajua namna ya kuomba.
It is in this relationship, let me challenge you, there are things that will happen automatically to our life.
Ni katika mahusiano haya, ngoja nikuambie, kuna vitu vitatokea moja kwa moja kwenye maisha yetu, hata kabla hujaomba, hata kabla hujafunga.
Even before you pray, even before you fast. Why?
Kwa nini nikuambie hivyo?
Because things flow from the relationship.
Kwa sababu vitu vinapita kwa namna ya mahusiano hayo.
Abraham was blessed.
Ibrahimu alibarikiwa.
And if you look at the Old Testament, the word relationship can be used more in the context of covenant.
Ukiangalia Agano la Kale, neno mahusiano ni kitu kama patano hivi, kama agano.
In the Old Testament, God made covenant with his people.
Katika Agano la Kale Mungu alifanya agano na watu wake,
And this covenant is relationship.
na agano hilo ni la mahusiano.
That's why God blessed Abraham.
Ndio Mungu akambariki Abrahamu,
And the Bible says he was blessed because of the covenant.
na anasema kwamba alibarikiwa kwa sababu ya agano,
He was blessed because of the relationship.
alibarikiwa kwa sababu ya mahusiano,
To the point that God is saying to Abraham,
kiasi kwamba Mungu akamwambia Ibrahimu, nitakubariki, nitakubariki.
I will bless you. I will bless you. Why is God blessing Abraham?
Kwa nini anambariki Abrahamu Mungu?
Because of relationship.
Kwa sababu ya mahusiano.
And God is not stopping there. He is also saying, even those who bless you, I will also bless them.
Haishi pale, akasema na wale watakao kubariki wewe Ibrahimu nitawabariki.
This is the power of relationship.
Hiyo ndio nguvu ya mahusiano.
That when I am connected to God, my surrounding is also connected to God.
Nikijiunga na Mungu, mazingira yangu vile vile nayo Na Mungu.
My family is blessed because of that connection.
Familia yangu imeumbwa na Mungu kwa sababu ya muunganiko huo.
People who bless me are also blessed because of that relationship.
Watu wanaonibariki na wao wanabarikiwa kwa sababu ya mahusiano hayo.
My job is blessed.
Kazi yangu imebarikiwa.
Everything around me is blessed.
Kila kitu kinizungukacho kimebarikiwa
Why? Because my life is plucked in Christ.
kwa sababu maisha yangu yameshikamanishwa na Kristo.
The power of relationship.
Oh, nguvu ya mahusiano.
I want to encourage you to develop your relationship with Christ.
Ninataka niwatie moyo. Hebu jenga moyo wa kuhusiana na Yesu.
And tonight my question is,
Na jioni hii swali langu kwako, mahusiano yako na Kristo yakoje?
how is your relationship with Christ? We can talk about prayer, but if you don't have a relationship with Christ,
Tunaweza tukaongea habari ya maombi, lakini kama hujahusiana sawa na Yesu, maombi yetu hayatakuwa na matokeo.
our prayer will not be effective. A place to pray is a place of relationship.
Mahali pa kuomba ni mahali pa mahusiano.
When you are in the relationship with Christ, you will be able to pray.
Ukiwa na mahusiano na Yesu utaweza kuomba.
That's why Jesus in his life,
Ndio maana Yesu akasema katika maisha yake,
he could just speak to the fig tree,
aliongea na mtini,
you will not bear fruits anymore.
hutazaa matunda tena, na kikatokea.
And things happen. Why? He had relationship with the Father.
Kwa nini? Alikuwa na uhusiano na Mungu.
And that is my encouragement for you.
Na mimi hii ndio napenda nikutie moyo.
Build your relationship with Christ.
Jenga uhusiano, jenga uhusiano na Yesu.
Build your relationship with Christ.
Jenga uhusiano na Yesu.
If there is anything that is hindering your relationship with Christ, create that thing.
Kama kuna kitu ambacho kinakusumbua kwenye mahusiano wewe na Yesu, oh, kiondoe kitu hicho.
Create that thing. It might be sin.
Inaweza ikawa dhambi.
There is no sin God cannot forgive.
Hakuna dhambi asiyoweza kusamehe Mungu.
The Bible says even if your sin are red like blood, I will wash them.
Biblia inasema hata kama dhambi zako ni nyekundu kama bendera, nitaziosha.
So you know that God is able to forgive your sins.
Mungu ana uwezo wa kusamehe dhambi.
You might be here this night.
Unaweza ukawa hapa jioni ya leo unajisikia kushtakiwa, unasikia kama dhambi zako hazijasamehewa,
You feel guilty of your life. You feel your sins are not forgiven. You feel that your prayer cannot be answered.
inasikia kama maombi yako hayawezi kujibiwa,
Let not the devil condemn you.
na kuambia shetani asikushtaki.
Jesus is able to accept you.
Oh, Yesu anaweza.
Jesus is able to forgive your sin.
Yesu anaweza kukusamehe dhambi zako.
Stop living in condemnation.
Oh, usiishi katika namna hiyo ya maisha ya hukumu.
Stop thinking that God cannot forgive you.
Acha kufikiri kwamba Yesu hawezi kukusamehe.
God is able to forgive you.
Oh, Mungu anaweza kukusamehe.
I want to talk to you.
Ninataka kuongea na wewe.
Even if you are here, you have not given your life to Christ.
Hivi kama uko hapa hujampa Yesu maisha yako, ukija kanisani ukiwa pa sehemu ya chaplaincy haitoshi.
Coming to church, being part of chaplaincy, it's not enough. What you need to do is to give your life to Christ.
Unachohitaji kufanya ni kumpa Yesu maisha yako.
And when you give your life to Christ, your relationship with Him will be well.
Na ukimpa Yesu maisha yako, uhusiano wako na yeye, oh, utajengwa, utakuwa usawa.
You'll be well. Your relationship with Him will be good.
Uhusiano wako na yeye utakuwa mzuri.
There might be things that they are troubling your life.
Kuna vitu vinaweza kuwa vinakusumbua.
I want to encourage you.
Napenda nikutie moyo.
Develop your relationship with God.
Oh, fanya uhusiano na Mungu.
Begin to see God as your father.
Muone Mungu kama baba yako.
Begin to see God as your friend.
Anza kumuona Mungu kama rafiki yako.
Abraham was called the friend of God,
Oh, Ibrahimu akaitwa rafiki wa Mungu.
which means he was not just praying religious prayer.
Hakuwa anaomba maombi ya dini dini tu.
Oh, our Father who is in heaven, hallowed be thy name.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
In the name of the Father, the Son.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho.
No, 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 no. God was his friend.
Hapana, Mungu alikuwa na rafiki yake.
He would talk to him.
Alikuwa wanaongea pamoja.
He would have conversation with God.
Walikuwa na mjadala pamoja.
When you have a relationship with God, you will have conversation with God.
Ukiwa na uhusiano na Mungu, utakuwa na mjadala na yeye. Hallelujah. Unaweza ukaongeza tena makofi, unaweza ukaongeza tena na vigelegele kama unaelewa tunachoongea mahali hapa.
Amen.
Haleluya.
I want us to see some things that is happening in this scripture before I close.
Nataka kabla hatujamaliza tuangalie vitu vinavyotokea katika maandiko haya niliyoyasoma.
You were raised with Christ.
Ulifufuliwa na Kristo.
You were raised with Christ.
Ulifufuliwa na Kristo.
That is the past tense. I don't know.
Hiyo ni ya wakati uliopita. Mlifufuliwa pamoja na Kristo.
So when I teach in the school, I teach the student to even know the grammar.
Nikifundisha kule shule, ninawafundisha kujua namna
Grammar is spiritual.
Mambo ya namna ya kimaandishi ni kitu cha kiroho vile vile, kama hiyo aliyosema ni ya muda uliopita, kufufuliwa.
So we teach grammar in English, grammar in Greek.
Tunafundisha mambo ya nyakati katika Kiingereza na Kigiriki.
Because the grammatic flow of the scripture will help you to understand.
Na namna hiyo ya mambo ya nyakati na namna vitu vinavyonenda katika maandiko vinakufanya uelewe zaidi.
So it's not just an accident.
Haikuwa bahati mbaya tu.
God is trying to communicate something.
Mungu anasema kitu hapa.
So you were raised with Christ.
Mlifufuliwa pamoja na Kristo ya wakati uliopita.
Past tense. What does that mean?
Ina maana gani?
It means that the death of Christ
Ina maana kwamba wakati ule wa kifo cha Kristo
affect our past.
iligusa uzamani wetu, kwa sababu ilikuwa kabla ya nyakati hizo za nyuma.
Because it is before past. We were raised with him.
Tuliinuliwa na yeye.
In other words, the Bible is trying to say
Jambo ambalo Biblia inatuambia hapa, wakati wetu uliopita ilikufa, ilishughulikiwa na Kristo.
our past is dealt with Christ. So our past is dealt with Christ.
Zamani zetu Yesu alishughulika nayo.
One of the hindrances in our spiritual life,
Kitu kimojawapo kizuizi katika maisha yetu ya kiroho,
one of the hindrances in our prayer life,
kizuizi kimojawapo katika maisha yetu ya maombi ni zamani yetu.
it is our past. People cannot pray or concentrate.
Watu hawawezi kuomba wala kufikiri katika maombi.
Sometimes their past can be a hindrance.
Mambo yako ya zamani yanaweza yakawa kizuizi.
And even the devil will use our past to frustrate us.
Na shetani anaweza akatumia uzamani wako kukutisha.
See what happened to you.
Unaona kilichotokea kwako?
See what you did.
Unaona ulichokifanya?
God cannot forgive you.
Hawezi kukusamehe Mungu.
God cannot bless you.
Oh, Mungu hawezi kukubariki.
You are suffering because of this.
Unaumia kwa sababu ya kile, kwa sababu ya mambo yako ya zamani.
Your past. Until your past is dealt with, you will live a victorious life.
Na kama zamani yako haijashughulikiwa sawa sawa, hutaishi maisha ya ushindi.
If you leave your past hanging, if you leave your past disturbing you, you will not move forward.
Ukiishi maisha yako ya uzamani, kama maisha yako ya zamani yanakusumbua, hutaenda mbele katika maombi.
Your past can be the enemy of the present and the future.
Na kuambia zamani yako yaweza ikawa adui wa sasa na mambo yako yajayo.
And as I've said, the devil can take that advantage of displaying your past and show you you are nothing because of past.
Na kama nilivyokuambia, shetani anaweza akatumia hiyo, akikuonyesha zamani yako, akakwambia we si kitu bwana.
I don't know in your life,
Sijui katika maisha yako ni nini unawaza, ni nini unawaza kwa habari ya uzamani wako?
what do you think of your past? Every time when you think it disturbs you,
Kila mara ukifikiri na kusumbua tu,
that you cannot move forward, that you cannot pray, that you cannot save.
yaani huwezi kusogea, huwezi kuomba, huwezi ukatumika.
But let me tell you, whatever happened to your past, Christ has dealt with it.
Sikiliza nikwambie, kila kilichokutokea wakati wa zama hizo, Kristo alishughulika nacho.
Christ has dealt with our past.
Kristo alishughulika nayo.
Christ has dealt with our past.
Yesu alimaliza mambo yetu ya zamani.
2 Corinthians chapter 5 verse 17.
Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 17,
If anyone is in Christ Jesus, this is a new creation.
kila mmoja akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na sasa yamekuwa mapya, mapya yamekuja.
All things has passed away. Behold, new things has come. New things has come. You were raised with Christ.
Ulifufuliwa pamoja na Kristo.
Now new things has come.
Oh, vitu vipya sasa vimekuja.
The devil is a liar.
Oh, shetani ni mwongo.
Your past has been dealt with.
Oh, vyombo vyako vya zamani vimepita.
You are a new creation.
Wewe ni kiumbe kipya.
You are a new creation.
Wewe ni kiumbe kipya.
You are new. No matter what you have done, no matter what things you have been involved, you are the brand new of God because you were raised with Christ.
Wewe ni kiumbe kipya. Oh, haina shida ulifanya nini. Oh, haina shida ulifanya nini. Na kuambia wewe ni mpya kabisa katika Kristo. Oh, kwa sababu uliinuliwa pamoja na Kristo.
Let me tell you, your past has been dealt with.
Sikiliza nikuambie, oh, zamani yako imeshughulikiwa.
If you are a believer, your past has no power, no effect.
Kama wewe ni muumini, mambo yako ya zamani hayana nguvu juu yako.
That is what you are.
Wewe ndivyo ulivyo sasa.
And that is what you need to believe.
Na wewe amini hivyo, ndiyo unatakiwa ukiri.
That is what you need to confess. The devil will bring your past.
Oh, shetani kazi yake ni kuvuta yale ya zamani.
Look, You don't have children because of your past.
Angalia, huna mtoto kwa sababu ya mambo yako ya zamani.
See, no one can marry you because of your past.
Hakuna mtu atakuoa wewe kwa sababu ya mambo yako ya zamani.
Now this poverty, you are poor because of your past.
Wewe ni masikini kwa sababu ya mambo yako ya zamani.
That's the lie of the devil.
Huo ni uongo wa shetani.
The Bible says we are new creation.
Biblia inasema sisi ni viumbe wapya.
And when we go in the presence of God, when we go in his presence, we need to appear as new people.
Oh, na ukienda mbele za Bwana, ukienda mbele za Bwana, oh, nenda kama mpya katika Kristo Yesu. Amen.
You are a new creation.
Wewe ni kiumbe kipya.
You were raised with Christ.
Ulifufuliwa pamoja na Kristo.
Christ did this for you.
Yesu alifanya kwa ajili yako, sio wewe,
It's not your job. It's not your job.
sio kazi yako, ni matendo ya Kristo.
It is the doing of Christ. You might say, my past is too hard.
Unaweza ukasema mambo yangu ya zamani yalikuwa magumu mno.
My past is too complicated.
Ilikuwa ngumu mno.
Yes, it might be complicated.
Inaweza kuwa complicated, inaweza ikawa ngumu.
It's okay. Because it's not you.
Sio wewe, ni Kristo anayefanya haya kwa ajili yako.
It is Christ who is doing this. And your responsibility is to believe the word of Christ that no matter what, I have been raised with Christ.
Sasa wajibu wako ni kuamini neno la Kristo. Oh, haina shida. Oh, nimefufuliwa na Kristo na mimi ni kiumbe kipya.
I am new creation. I am a new baby in God.
Mimi ni kiumbe kipya.
God has dealt with my past.
Mungu ameshughulika na uzamani wangu.
You were raised with Christ.
Oh, ulifufuliwa pamoja na Kristo.
Number two, your life is hidden with him.
Namba 2, maisha yako yamefichwa ndani yake.
Your life is hidden in him.
Maisha yako yamefichwa ndani yake.
That is present.
Ni sasa.
Now, if you have received Jesus Christ,
Sasa hivi. Kama umempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wala siangalii ni nini kinatokea.
I don't care what is happening. I don't care how much you have in your account.
Sina shida una nini kwenye akaunti yako.
I don't know what is happening.
Sijui nini kinatokea.
This is what you are.
Ndio hivyo ulivyo.
And this is what you need to believe.
Na hivyo ndivyo unavyotakiwa kuamini.
Your life is hidden in him.
Maisha yako yamefichwa ndani yake.
Christ has hid us.
Ametuficha Kristo.
Will problem not come?
Matatizo yanaweza yasije?
Problem will come.
Matatizo yatakuja.
Disease will come.
Magonjwa yatakuja.
Disappointment will come.
Unaweza ukakatwa tamaa.
But these things, when they come, they will not finish us.
Oh, yakija hayo hayatatuharibu, hayatatushinda, hayatatushinda.
They will not finish us. They will not finish us. Why?
Kwa nini?
Because we are hidden in Christ.
Kwa sababu tumefichwa ndani ya Kristo.
We hide in Christ.
Oh, tumefichwa ndani ya Kristo.
Christ covers.
Oh, Yesu anatufunika.
We are covered with his blood.
Tumefunikwa kwa damu yake.
Our present situation is we have security.
Hali zetu za sasa zinayo usalama.
That's why we can say, I will not die.
Ndio maana tunaweza tukasema sitakufa, sitakufa, nitaishi.
I will not die, but live to declare the mighty works of God.
Oh, kutangaza ukuu wa Bwana,
Because we are hidden in Christ.
kwa sababu tumefichwa.
That's why the Bible says, even believer will eat the poison,
Ndio maana Biblia inasema hata kama muumini anakula sumu,
but that poison will not kill them.
sumu hiyo haitakuua.
Why?
Kwa nini?
Their life is hidden in Christ.
Maisha yako yamefichwa ndani ya Kristo.
And tonight I want to remind you.
Na leo nataka nikukumbushe, leo ninataka nikuambie, maisha yako yamefichwa ndani ya Yesu.
Tonight I want to stir you. Your life is hidden in Christ. Your life is hidden in Christ.
Maisha yako yamefichwa ndani ya Kristo.
Whatever is happening around you
Oh, chochote kinachotokea hapo
might be the way of the devil just to intimidate you.
inaweza ikawa ni vitisho vya ibilisi tu.
But you have security.
Unao usalama.
You have security.
Unao usalama.
There are people who are married, they are afraid their family will end.
Watu wengine wanaogopa, wameolewa, wanadhani ndoa zao zitavunjika.
Huh? That's not you. That's not your portion.
Hapana, hapana, sio kazi yako hiyo.
You will not die young.
Hutakufa kijana.
Not because you are on the good medical scheme,
Sio kwamba kwa vile unajua sana mambo ya madawa, ni kwa sababu maisha yako yamefichwa.
but because your life is hidden. That bad thing will not happen to you, not because you are clever enough, not because you are smart enough, but you are covered.
Kile kitu kibaya hakitatokea kwako. Sio kwa sababu wewe ni mjanja sana, kwa sababu wewe ni imara sana. Oh, umefunikwa tu.
But when the devil comes, he sees Christ in you.
Lakini shetani akija, anamuona Kristo ndani yako.
That's why I keep on wondering Christians who fear Witches.
Ndio maana na washangaa sana Wakristo wanaoogopa wachawi.
I wish I should leave this job. There are witches. People are witching me.
Naweza nikaacha kazi hii ofisini kwangu kwa sababu kuna wachawi wachawi.
I know people who have left a good house.
Najua watu wamekimbia nyumba nzuri.
I couldn't sleep here. The witch were tormenting me.
Anasema siwezi ishi ndani ya nyumba hii kwa sababu walikuwa wananichawia.
That is not your portion.
Sio kazi yako mpendwa.
You are covered.
Oh, umefunikwa, umefunikwa, umefunikwa.
You are covered. You are covered. The devil cannot do any harm.
Oh, shetani hawezi kukufanya chochote.
The devil can intimidate you.
Shetani anaweza akakutisha tu.
He can intimidate you, but he will not finish you.
Anaweza akakutisha tu. Hata kumaliza na kuambia, hata kumaliza.
He will not finish you. You are protected. You are protected.
Umekingwa wewe.
You are protected.
Umekingwa.
If you are here in this place, you are sick.
Umekingwa. Wewe uko hapa mahali hapa unaumwa.
I want to tell you that that disease will not kill you.
Nataka nikuambie magonjwa hiyo itakuua.
That disease will not kill you.
Ugonjwa huo hautakuua.
You are protected. You are protected.
Wewe umekingwa.
You are protected.
Umekingwa.
If you are here tonight, you think your job is going crazy.
Oh, uko hapa jioni ya leo. Oh, unafikiri kazi yako utaipoteza?
You think you might lose your job under this covering.
Unafikiri utapoteza kazi yako? Oh, katika protection hiyo nataka nikuambie hutapoteza kazi hiyo.
I want to tell you, you will not lose that job. You will not lose that job.
Hutapoteza kazi hiyo.
Why?
Kwa nini?
You are covered. You are covered.
Umefunikwa wewe, umefunikwa wewe, umefunikwa wewe.
You are covered. What you are receiving, it is just the intimidation of the devil.
Oh, shetani anakudanganya. Ni vitisho vya shetani.
The devil is just trying to intimidate you, to lose your faith, to lose your trust.
Shetani anajaribu kukutisha. Oh, upoteze imani yako, upoteze imani yako.
But I feel the Spirit of God is saying to you, you are covered, you are protected, you are covered in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, you are covered.
Oh, Roho wa Mungu akusaidie. Roho wa Mungu anakuambia umefunikwa, umefunikwa, umekingwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu umefunikwa.
We speak the blood of Jesus over your life.
Naongea damu ya Yesu kwa maisha yako, tunaongea damu ya Yesu katika kazi yako, katika familia yako, tunaongea damu ya Yesu kwa watoto wako katika jina la Yesu.
We speak the blood of Jesus over your family. We speak the blood of Jesus over your children in the name of Jesus. That sick child will not die.
Oh, yule mtoto mgonjwa hatakufa, amefunikwa, amefunikwa katika jina la Yesu.
He is covered. She is covered in the name of Jesus. That husband who has been refusing Christ, in the name of Jesus, because you are covered, he is coming back in the name of Jesus.
Oh, mume wako aliyemkataa Kristo katika jina la Yesu, kwa sababu wewe umefunikwa, amefunikwa, amefunikwa katika jina la Yesu.
Let's give the Lord a big hand in the name of Jesus.
Unaweza ukamshangilia Yesu, mshangilie tena Mwokozi, mshangilie kwa sababu wewe umefunikwa na damu hiyo ya thamani katika jina la Yesu.
Hallelujah. Jesus. Every day I'm not finishing, but let me finish.
Kila siku simalizi, lakini wacha nimalize.
The last phrase, when Christ will appear,
Na kitu kingine, wakati Yesu anakuja, oh, utatokea pamoja na yeye.
you will appear with him. That is future. When he will appear, you will appear with him.
Oh, hiyo ni wakati ujao atakapotokea, na wewe utatokea.
That talks of our future security.
Inaongea habari ya mambo yetu yajayo.
Do you know that when you are in Christ, your future is secure?
Je, wajua ukiwa ndani ya Kristo muda wako ujao uko salama?
There are people who are afraid of their future, afraid they will lose their job, afraid maybe something bad will come in their future.
Kuna watu wanaogopa muda ujao, wanasema nitapoteza kazi yangu, kuna kitu kibaya kitanitokea.
But Paul talked to these Christians of Colossians
Oh, Paulo akawaambia wale Wakolosai,
that your future is secure.
oh, ule wakati wenu ujao umefichwa,
So much that when Christ will appear,
kiasi kwamba Yesu atakapokuja na ninyi mtatokea pamoja naye.
you will appear with him. Sometimes I think
Na wakati mwingine nikawaza
Christ will appear.
Yesu atakuja,
I don't know how the appearance would be.
sijui atakuja kujaje, hatuwezi kueleza kwa maneno yetu, lakini wewe hebu fikiri,
We can't describe them with our words. But just imagine when maybe a popular person, a president or a prominent person
yaani mtu mzito mzito kama rais aje,
appear and you walk with him.
alafu wewe unatembea na yeye.
You walk with him.
Oh, jambo hilo ni kubwa sana.
Forget about everything.
Yaani sahau kila kitu.
Just being around this great man.
Hebu fikiri kwamba uko na rais.
Just being around the president.
Uko na rais tu.
Reverend, if the president will say, I want to have a conversation with you. That night you cannot sleep.
Nakwambia hutalala usiku.
You will think, how I will walk, how I will sit.
Nitatembeaje? Nitakaaje?
Because you are appearing with the prominent man.
Kwa sababu unaenda kutokea na mtu maalumu sana.
But the Bible says, when Christ will appear, we will appear with him.
Biblia ikasema Yesu akijitokeza. Oh, Yesu atakapokuja, tutakuja na Yesu, tutakuwa pamoja na Mwokozi.
We will be together with him. Who is greater than the kings of this world?
Yeye ni mkubwa kuliko wafalme wote wa ulimwengu.
Who is greater than the president of this world?
Ni mkubwa kuliko rais wa dunia hii.
Do you know that you have a better future?
Je, unajua kwamba unayo mambo yako yajayo ni mema sana?
Our future is not in the degrees.
Na kuambia wakati mambo yetu yajayo si hayako ndani ya degree tu.
Sometimes I tell people, I was thinking if I would have one degree, I would be very much happy.
Nami huwa nawaambia watu, nilidhani kwamba nikawa na degree moja tu ningefurahi sana.
Hey, I was expecting
Nikawa natazamia tu nikapata moja.
until I got one. When I touched the paper, it was just a paper.
Niliposhika ile karatasi ni karatasi.
I said, okay, maybe I need a higher one.
Nikasema nahitaji nyingine.
I have tried to pursue a higher one and get it.
Nikaenda na nikaipata.
It doesn't give all the satisfaction.
Wala haijaniridhisha tu, haijakata kila ninachotamani ndani ya moyo wangu.
It's good to have them because we are in this world.
Tunatakiwa tuwe nazo jamani, kwa sababu zipo,
But it does not give all the satisfaction.
lakini haituridhishi kwenye mambo yote.
All our satisfaction is in Christ.
Oh, katika Kristo tunapata,
It is when we find Christ.
ndio ukimpata Yesu,
If it is when we are in relationship with Him.
yani ukiwa katika mahusiano na Yesu.
And as I close, let me tell you, some of you, you might say, until I get married, then I can pray well.
Na ninapofunga nataka nikuambie,
My life will be okay.
na watu wengine wanasema nitakapokuwa nimeoa ndio nitaanza kupiga maombi. Pi.
It's not marriage that will make your life easy.
Na kuambia sio ndoa itakufanya uwe muombaji.
Yes, you need marriage, but this is not everything.
Utahitaji ndoa, lakini ndoa sio kila kitu.
Ask people who are married.
Uliza watu waliooa na kuolewa.
Some of them, they wish they would not be married.
Wengine wanataka wasingekuwa wameolewa.
Use that opportunity to save God.
Tumia fursa hii ulionayo, mtumikie Mungu.
Don't wait for tomorrow.
Usisubiri kesho.
Don't wait until I find a job.
Usisubiri mpaka upate kazi ili umtumikie Mungu.
I will save God. Until I have a degree, I will save God.
Mpaka eti nipate degree ndio nimtumikie Mungu.
Until I build my own house.
Mpaka nijenge nyumba yangu.
All those things will not give you satisfaction.
Maisha hayo yote hayatakuridhisha yote.
This is your moment.
Muda huu ndio wa kwako.
This is your time that you can plug in the relationship with God.
Huu muda ndio wa kwako, ili uwe katika uhusiano na Mungu, utembee na Mungu, uhusiane na Mungu katika jina la Yesu.
You can walk with God. You can relate with God. In the name of Jesus. May the Lord encourage you.
Oh, Mungu akutie moyo.
May the Lord bring you back.
Mungu akuvute
May you be soaked in his presence.
uje uwekwe uweponi mwake,
May you come close to him.
uje karibu na yeye,
Everything that is barring you to come close with him.
na kila kizuizi kinachokuzuia kuja kwa Mungu, oh, leo tunavifuta, tunavifuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tonight we cancel them. We cancel them in the name of Jesus. In the name of Jesus, we are bringing you near to God.
Oh, tunawaleta kwa Bwana, tunakusogeza karibu na msalaba, tunakuleta karibu na Mungu ili utembee na Bwana.
We are bringing you near to the cross. We are bringing near to God that you will walk with God. May God bless you and encourage you in the name of Jesus.
Mungu akubariki sana na asanteni sana.